Bwana, Tanzania wanazidi kujipiga madafrao kila uchao. Leo hii bwana, like 3 days ago walikuwa wanamzuia Marekani. Marekani ambaye aliingia Tanzania kama tourist, ama tourist nahitaji mwanangu kwa lugha ya Kiswahili.
Turisti.
Wasema kituristi turisti vile.
Si mtalii ama?
Kichemeke chemeke mtalii. Aliingia Tanzania kama mtalii. E bwana, huu jamaa anaitwa Tadei. Tadei Kwaka, kwa, ama kwa, kwe, kwake ama Kwaka. Tadei ni jamaa ambaye aliingia katika nchi ya Tanzania kama mtalii, lakini baada pale aliingia na single entry visa, na unajua single entry visa unalipia na inakuruhusu kukaa nchini Tanzania kwa siku 90. Lakini huyu jamaa alizuiliwa pale maeneo ya Moshi na maafisa wa polisi, na kuzuiliwa na jeshi la polisi hakuwa anaambiwa mashtaka yake ni gani. Familia yake inazuiliwa kwenda kumpatia chakula. E bwana, hapewi mashtaka. Ubalozi wa Marekani ulienda angalau kuweza kupeleka fomu ambayo anajaza yule jamaa atie saini ndio aweze kuingilia kasi kesi yake ama kesi yake anayeitwa Consular Notification Access Form. Pia maafisa wa polisi walikataa asaini, kisa sababu wanamzuilia. Wajua serikali ya Tanzania serikali ambayo imepaniki. Mambo kama haya wakifanya kuzuilia raia wa Marekani bila sababu yote, ndio inafanya pia waweze kupewa restrictions za kuingia pale Marekani. Because huyu kijana ama huyu Tadei ni nini ambacho amefanyia Tanzania mpaka mnamzuia bila sababu? Unajua wakati mwingine mkiwa ni waoga, hata mkiona unyoya mnashtuka. Na mnakuwa waoga kwa sababu ni serikali mlioipata ambao hamkuipata kwa njia ya haki, kwa sababu serikali zote ambazo zimekuwa Tanzania haijawahi pigwa marufuku. Jiulize, mbona wakati wa Mama Samia Suluhu ndio Tanzania inapigwa marufuku kwenda Marekani? Maanake wakati ambaki na Mange Kimambi alikuwa anawahi kwenda Marekani, wazazi wake kuwahi kwenda Marekani, Tanzania was a great nation. Vitu kama hivi vilikuwa hakuna. Sasa kwa nini wakati huu serikali ya Tanzania inafanya mambo mpaka wanazuiliwa kuingia kule maeneo ya Marekani? Unapata Tanzania wengine wanasema wapumba sana kwamba oh, Marekani si heaven. Bro, Marekani is a land of opportunities.
Mbona kila time na mtu
Who doesn't want to go to America, bro?
Na kila time mtu anaulizwa, me would like